Na ujumbe unasema ya kwamba kudharauliwa na watu lakini kuheshimiwa na Mungu, kutupwa na watu lakini kukumbatiwa na Mungu, kusahauliwa na watu lakini kukumbukwa na Mungu, kutupwa, kuonewa na watu lakini kuheshimiwa na Mungu. Ni jambo muhimu sana ambalo unalihitaji katika maisha yako, na ambao siku ya leo ninakuombea wewe ambao umedharauliwa, umetupwa, umechekwa, umeonewa. Acha siku ya leo kwa ujumbe huu Mungu wa mbinguni akukumbuke na akutambulishe kwa jina la Yesu. Naomba nisome nawe Biblia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 16 na mstari wa 18. Biblia inasema hivi: ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Amen. Biblia inasema hivi kwamba Daudi alikuwa kijana mdogo sana wa familia yake, na kazi yake ilikuwa kuchunga kondoo wa baba yake. Na wakati wa ndugu zake wakubwa zake walikuwa, inawezekana walikuwa shuleni, wengine wanajifunza mambo ya jeshini, Daudi yeye alikuwa anafanya kazi ya kuchunga kondoo, na alikuwa shambani kabisa, na mara nyingine jangwani ambako alikuwa peke yake bila mtu, bila msaada wowote, alikuwa yeye na Mungu wake, Mungu wa mbinguni. Sasa Biblia inasema wakati mfalme Sauli siku moja alikuwa ameachwa na Mungu, Mungu amemkataa kabisa, na akawa anaruhusu mapepo wachafu kumsumbua mfalme. Na wakati mapepo wachafu wanamsumbua mfalme, ilibidi mtu ambaye anajua kupiga mziki, anajua kupiga kinubi, ili wakati atakapopiga kinubi basi uwepo wa Mungu utashuka, sababu uwepo wa Mungu unashuka katika sifa na maabudu. Na wakati uwepo wa Mungu ukishuka, mapepo yataachia huyo maisha ya mfalme Sauli. Sasa wakawa wanajiuliza, tumpate wapi huyu mtu ambaye kabisa anaweza kufanya hii huduma? Ndipo sasa mtumishi mmoja wa Sauli, mtumishi mmoja wa mfalme, huyo mtumishi alikuwa anapita kule shambani, alikuwa anapita akiwa anaona Daudi, mara alikuwa anapita kwa siri, Daudi hakujua kwamba kuna mtu anamuona. Na huyo alikuwa anapita anaona namna ambavyo Daudi anapiga mziki, anaona namna ambavyo Daudi anahangaika na kondoo, anaona, inawezekana aliona hata siku aliua dubu, aliua simba, aliona, lakini hakuna mtu mwingine aliona, na hakuna mtu alitambua kwamba Daudi anafanya mambo makubwa huko shambani. Lakini ipo siku wakati mapepo wachafu wanamsumbua Sauli, Daudi akatambulika. Na Daudi, Biblia inasema, akawa anakuja ikulu, akawa anakuja kwa mfalme, anapiga kinubi na anarudi shambani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka niseme na wewe mpendwa wangu ya kwamba inawezekana kuna mara, kuna muda ambao unafanya vitu vingi sana, unafanya mambo mazuri, lakini hakuna mtu anaona, hakuna mtu anatambua mazuri ambayo unayafanya. Usivunjike moyo wala usiache kutenda mazuri. Inawezekana unasaidia watu, lakini wale watu hawakutambui, hawatambui msaada wako katika maisha yao. Unawaombea watu, watu wanaona miujiza, na inawezekana we ni muombaji kanisani, maombi yako ndio inafanya hata nguvu za Bwana zionekane, miujiza ifanyike katika kanisa, lakini wewe unafikiri kwamba hautambuliki, na kweli hautambuliki kabisa, sababu unaomba kwa siri, lakini matokeo yanaonekana waziwazi, na hawajui kwamba ni maombi yako ndio inawezekana inafanya kwamba nguvu za Mungu zionekane, na unafikia hatua unataka kuvunjika moyo. Acha niseme na wewe ya kwamba usiache kutenda mema ambayo unayatenda katika siri, na nikuambie kuna nguvu sana sana katika kutenda mambo mazuri katika siri, sababu hauyatendi ili watu waone, lakini unayatenda ili Mungu aone, na Mungu akiona mazuri yako, Mungu ndo ana uwezo wa kukutetea, Mungu ndo ana uwezo wa kukutambulisha, Mungu ndo ana uwezo wa kulipa mazuri yako kuzidi mtu ambaye unaweza ukafikiri kwamba akikuona atakushukuru, atakutendea mema. Never. Mungu tu ndo ana uwezo wa kukulipa kwa yale mazuri ambayo unayatenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Daudi yote alikuwa anafanya, alikuwa anayafanya kwa siri, alikuwa anayafanya yeye mwenyewe, alikuwa anafanya bila kuangalia kwamba kuna mtu ambaye atakoti kwamba amefanya kizuri, amefanya vyema. Na inawezekana hata alikuwa akirudi nyumbani kwa baba yake, wanamfokea, wewe umechelewa, umekuja usiku, wewe ni hauna akili. Inawezekana, lakini yote ile haikumvunja Daudi moyo. Daudi aliendelea kukaa Na kufanya mambo mema. Na ipo siku wakati ambapo Daudi alihitajika ikulu, Biblia inasema akawa anaenda ikulu anapiga mziki. Na wakati Daudi alikuwa anaenda ikulu, sio kwamba alibakilia huko. Biblia inasema alikuwa anaenda kupiga na anarudi shambani, anaenda na anarudi shambani. Ngoja niseme hapa kitu kimoja, ya kwamba rafiki yangu, mara nyingine unaweza ukawa unafanya vitu na ikaonekana ukatambulika tu kidogo tu, ukafikishwa sehemu fulani pazuri sana. Nikwambie, usifikiri kwamba umefika, usifikiri kwamba ni mwisho. Unaweza kama Daudi alivyoenda ikulu, lakini akarudi tena shambani kuchunga kondoo. Wakati anarudi tena, wakimuhitaji tena, mapepo yakimsumbua mfalme, wanamuita tena, anaenda. Sio kwamba Daudi alikuwa mjinga. Unajua watu wengi ukibarikiwa tu kidogo, ulikuwa unapigika wakati unaomba kwa siri, unaomba, unaomba, wakati umetambulika tu, wamekualika tu sehemu fulani kwamba ukahubiri, wamekualika ikulu kwamba ukafanye maombi, wewe umeona kwamba umefika, umeona kama umemaliza dunia nzima. Ngoja nikuambie kwamba bado hujafikia kiwango ambacho Mungu anataka. Ukifika huko, basi rudi tena shambani, rudi tena kwenye magoti, ukatafute uwepo wa Mungu, sababu Mungu hakuoni ukienda ukirudi. Mungu anakuona uende na ukae, kama vile Daudi alikuwa anaenda anarudi, anaenda anarudi, lakini ipo siku alikaa ikulu moja kwa moja akawa mfalme. Usishibe tu harufu ya chakula, mtumishi mwenzangu, usishibe visadaka, usishibe sifa ambazo watu wanakusifia kwamba unahubiri vizuri, uko vizuri, uko vizuri, unashiba hizo sifa. Bado hujafikia kiwango ambacho Mungu anataka ufikie. Endelea kumtafuta Mungu hadi ufikie hapo Bwana anataka ufike, katika jina la Yesu. Nasema ya kwamba kuna muda ambao unafanya vitu kwa siri lakini havionekani, na kuna muda ambao unataka sana kujitambulisha. Unafika kwa fulani, unajitambulisha kwa majina, mimi ndio fulani, baba yangu fulani, lakini hautambuliki. Kesho tena ukikutana na ule atakuuliza tena, wewe ni mtoto wa nani? Kama vile Daudi, ukisoma kwenye Samueli wa kwanza mstari wa 17, huku kwenye Daudi alivyotambulishwa kuenda ikulu ilikuwa mstari wa 16, lakini huku wakati Daudi alienda kupigana na Goliati, Sauli akauliza, huyu ni mtoto wa nani? Wakati alikuwa ameshamtambua. Unajua kuna muda katika maisha unaweza ukafanya vitu ukafikiri umeshafika, lakini kumbe bado. Ndio maana utaendelea kujitambulisha tu, kujitambulisha mpaka siku Mungu akiamua kukutambulisha, hautahitaji tena kujitambulisha. Hata adui yako anaweza kawa mtetezi wako wakati Mungu ameamua kukutambulisha. Na mimi nakuombea rafiki yangu ya kwamba Mungu akutambulishe. Wewe ambao umefanya kazi miaka mingi, ulitakiwa upate promotion, lakini wengine wanakuja wanakuacha pale, wanapita. Mungu akukumbuke siku ya leo, akutambulishe kama alivyotambulisha Mordekai siku wakati Naamani anataka kumuua. Walikuwa wameficha faili zake kwamba alikuwa ametenda mambo mazuri, lakini siku Mungu aliamua alitambulika. Na wewe ninaomba Mungu aamue kukutambulisha kwa jina la Yesu. Dada yangu, umeomba sana, umejimake up sana, haujatambulika kwa mchumba, hakuna hata mwanaume anakuambiaga I love you. Acha nikuambie kwamba sio kujimake up ndio itakayo kutambulisha, sio kujionyesha onyesha sana. No, wewe ni kumtafuta Mungu, ni kubaki kwenye position yako wewe na Mungu. Ipo siku Mungu atakutambulisha kwa mwanaume mzuri, mwanaume wa maana ambaye atakupenda kwa upendo wa kweli na atakutunza sana, kama vile alivyofanya kwa Ester. Simple tu, alipopita mbele za mfalme, wengine walijipamba wakajivuruga, lakini mfalme hakushtuka. Ester kwa usimple wake alipopita mbele za mfalme alitambulika. Na wewe ninakuombea Mungu akutambulishe kwa mchumba wako, kwa mume wako mtarajiwa, utambulike kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa nataka nikuambie siri ambayo itakusaidia kuweza kutambulika, sababu umejivuruga sana, haujafanikiwa. Ngoja nikupe siri tatu kwa kifupi tu ambazo zitakusaidia kuweza kutambulika. Siri ya kwanza ya kutambulika na wanadamu ni kutambulika kwanza na Mungu. Mungu akikutambua, rafiki yangu, Biblia inasema kwa wote waliomwamini Yesu aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Ukiitwa mwana wa Mungu, rafiki yangu, hakuna mlango ambao utagonga ukatae kufunguliwa. Lazima ufunguliwe ukimwamini Yesu Kristo. Biblia inasema atakupa uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu, dunia, mbinguni na vyote vijazavyo ni mali yake. Mungu atakutambulisha akikutambua tu. Kwa hiyo wewe ambao haujampokea Yesu Kristo, umejivuruga sana, Umekosa majibu ya maombi yako. Yesu haujaingia kwenye listi ya wale ambao wanatakiwa kupokea. Wewe mpokee Yesu kwanza, akutambue kama vile mtoto wake, na utaona ya kwamba vyote ambavyo unavihitaji, sehemu yote unahitaji kutambulika, utatambulika, maana Mungu amekutambua. Siri ya pili ya kutambulika na wanadamu ni kwamba usijipendekeze kwa watu, lakini jipendekeze kwa Mungu. Haleluya. Unajua, mara nyingi nimesema kwamba ile kujipendekeza kwa watu, unajifanya wewe mwema, unajifanyisha yani unajipendekeza kwa watu. Hakuna mtu anaweza akakufurahia saa hii, lakini jioni akakuona wabure. Mtu atahesabu tu madhaifu yako, lakini Mungu yeye anaangalia sehemu ambayo una nguvu. Kwa hiyo jipendekeze kwa Mungu, sababu nikwambie, ukipata kibali, Mungu akikupa kibali, rafiki yangu, utapata kibali mbele za watu. Mungu akikukubali, hakuna mtu ambaye anaweza kupingana na wewe. Mungu akisema yes kwa swala lako, hata wapande washuke, Mungu akisema yes, neno la kila mtu litakuwa yes. Hata maadui zako watasema yes, sehemu ambayo Mungu amesema. Jambo la tatu, ili uweze kupata kibali mbele za watu, ni kwamba uwe na shughuli maalum. Biblia inasema Daudi alikuwa anachunga kondoo wa baba yake, sio kondoo wake. Lakini Daudi alikuwa na kazi yake pamoja na kuchunga kondoo wa baba yake, yeye alikuwa na kazi yake, na kazi yake alikuwa na kipaji ya kupiga kinubi, kipaji ya mwanamuziki, alikifanyia kazi, na ile ndio ilimtambulisha hadi akaenda kupiga muziki Ikulu. Nasema na wewe rafiki yangu ya kwamba kipaji ni utajiri. Kipaji chako ndio maisha yako, ndio utajiri ambao Mungu amekupa. Kwa hiyo kifanyie kazi, kitunze vizuri sana, sababu ipo siku kitakuinua, hata kama leo unaweza ona kwamba hakitambulike na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu, usifikiri ya kwamba Mungu atakubariki tu kwamba tu uko unalala usingizi alafu umeamka kwenye usingizi umebariki, umefanikiwa, umepata mapesa. No, utapata kwa kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo usianze kuota ndoto kwamba utabarikiwa wakati haufanyi kitu chochote. Anza kufanya kitu. Mungu amekupa talent, ifanye vizuri, na usifikiri kwamba utatambulika leo leo. Daudi alikuwa anaimba kila siku, inawezekana hata siku zingine anaenda kuimba kanisani, hawampatii hata transport. Alikuwa na kazana tu. Nikwambie, kazana kufanya kile ambacho unakifanya. Ipo siku Mungu ataamua kukutambulisha na hautakumbuka tena mateso ambayo umepitia. Usibaki bila kufanya chochote. Hakuna mtu ambaye Mungu amemuumba akamwacha tu hana kitu chochote. No, una kitu kwenye mikono yako. Kama ule mwanamke ambaye alikuja kwa Elisha anamwambia, watoto wangu wanataka kuchukuliwa waende kutumika kama watumwa. Elisha akamuuliza, una nini? Huyo mwanamke alikuwa na chupa ya mafuta, alikuwa na kitu mkononi mwake. Nikwambia, hauko zero kwenye mikono yako, kuna kitu ambacho unacho. Inawezekana haujakifanyia kazi vizuri tu, ndio maana unaona kwamba unateseka. Lakini nakuambia leo kwamba anza kufanya kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako, talent ambayo Mungu aliweka ndani yako, anza kuifanyia kazi, sababu imebeba mafanikio yako, imebeba baraka zako. Usibaki tu unalala, Mungu atanikumbuka siku moja. No, Mungu atakukumbuka kwa kile unachokifanya. Daudi ile muziki wake alikuwa anapiga, kumbe mtu alikuwa anamuona. Ipo siku alikumbukwa kwa kile alichokuwa anafanya. Fanya ile kazi yako kwa bidii, rafiki yangu. Kama unalima, fanya kwa bidii. Kama unafanya biashara, fanya kwa bidii. Ndio kipaji chako, ndio utajiri wako. Ipo siku Mungu ataamua kukutambulisha na utasahau yale mapito, yale majaribu, mateso unayoyapitia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umedharauliwa, umesahaulika, umetupwa, dada, Mungu akutambulishe kwa mume mtarajiwa. Kaka, Mungu akutambulishe kwa boss wako, akutambulishe na ukapate promotion yako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye utahitaji maombi zaidi, basi utanitumia tu message yako kwenye njia ya WhatsApp na Mungu atasaidia sana wakati tutafanya maombi zaidi. Kuna vitu vikubwa sana, kuna sehemu kubwa sana ya juu sana ambayo Mungu anataka akupeleke, lakini unahitaji kuombewa, unahitaji kuomba pia wewe mwenyewe. Mungu akubariki na Mungu akutambulishe kwa jina la Yesu. Usikose kabisa kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, lakini pia napatikana kwenye Instagram na Facebook. Usikose kunifollow.
Lakini usikose pia kusambaza message hii kwa watu wengine ili pia wabarikiwe. Mungu wa mbinguni akutambulishe. Amen.